Mtazamaji wa Manara TV, kama ilivyo kawaida yangu kuzungumza soka na wanamichezo kupitia vijiwe mbalimbali, na leo kipenga cha mtaa kimemulika hapa Posta na kwenda kuzungumza na wadau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye anga la kimichezo. Karibu tuungane nao tupate mawili matatu, nini kimejiri kunako anga la kimichezo. Bwana salama?
Salama, mko vizuri?
Tuko vizuri, kwema?
Ah, kwema kabisa. Tuko bie.
Kwa mara ya kwanza niwakaribishe kwenye mic na kamera za Manara TV. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Hapa tunazungumza michezo. Kwanza kabisa tumeona watani Simba Sports Club wameshawasili katika ardhi ya Tanzania.
Tumeshawaona wako vizuri.
Wako vizuri. Kikosi umekiona lakini Unazungumziaje sajili waliofanya Simba?
Tumekiona. Usajili ni mzuri, tunashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. Mbona kama umenywea?
Niko vizuri. Niko vizuri.
Sawa, tumeshuhudia Young Africans wakicheza siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Bila shaka umeshuhudia performance ya wananchi, lakini pia umeweza kujua nini ambacho Yanga wameongeza na wapi ambapo pana madhaifu. Nini ambacho umekichukua na umekipokea kama shabiki?
Kwa sababu wale ni wapinzani wetu, siwezi kuwazungumzia sana. Mimi naangalia mimi nazungumzia lililoko mbele yetu.
Yanga liko mbele yenu.
Ambalo tutalifanya tarehe 6.
Kumbe ni mnyama eh?
Mimi mnyama.
Mnyama hasa.
Mnyama hasa.
Ehe, nini ambacho mnyama pia?
Niko na ndugu yangu hapa pia na yeye ni mnyama.
Ah, no no no.
Uso mnyama?
Wewe sio mnyama?
Nakosea bwana, nakosea. Mimi Simba damu, yani mlia lia kabisa.
Ndio mnyama sasa.
Mnyama?
Ndio mnyama sasa.
Huyu bwana, huyu ni mtani wangu. Sawa bwana. Ila sasa nataka tu nimsupport. Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga, yani mimi ni Yanga. Unaona bwana, ila tu nijaribu tu
Hebu kwanza nikae katikati hapa ili niwapate wote watani.
Yeah.
Bwana, hapa kuna Simba, hapa kuna Yanga. Wote wana mengi ya kuzungumza. Tuanze huku, tuanze huku.
Anza huko.
Tuanze huku eh? Au tuanze huku kwenye Simba Day?
Anza huko. Anza.
Huku.
Mimi nafikiri anza kwenye Simba Day kwa sababu yeah.
Kwenye Simba Day. Wana nini ambacho unatamani kukiona siku ya Simba Day?
Simba Day sisi tumejipanga. Kwanza tumezindua siku yetu jana Buza pale, nadhani watu wameliona hilo. Watu wa kutosha. Tiketi tumeuza za kutosha, jezi. Kwa hiyo tunasubiria tarehe 6 tu hapo.
Tarehe 6. Nyota wameshuka wengi sana, pengine ukikiangalia kikosi cha Simba maingizo mapya, pengine nini hasa unaona kimekwenda kuongeza nguvu katika maeneo yote ya ushambuliaji?
Hatutakiwi tuongee sana leo. Tunatakiwa mambo yote tuyaone tarehe 6.
Tarehe 6.
Tarehe 6, kila kitu ni tarehe 6.
Watani zenu Young Africans wao pia wameweka mechi yao ya kirafiki siku hiyo hiyo ya Simba Day. Watakuwa na mchezo wa kirafiki pale Azam Complex Chamazi dhidi ya AC Vita. Bwana, hii shughuli mbona kama mmeingilia?
Hapana, hiyo hatujaingilia, yani kwamba wao wafanye kivyao na sisi tunafanya kivyetu. Unaona bwana, kwa sababu sisi kama Yanga tunakwenda tunafanya, kwa sababu viongozi wetu wanakwenda wanafanya vitu kwa kutumia akili. Unaona bwana, kwa hiyo kama ni wao wakifanya na sisi tunafanya, hakuna kitu kilichoharibika.
Sio kwamba mtakuwa mmewaathiri kwa namna moja ama nyingine siku yao, alafu mnaweka mechi siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo.
Hapana, kitu kama hicho hakitawezekana kwa sababu sisi wanacheza kule Taifa.
Ehe.
Sisi tumewambia Azam tunaomba tucheze Azam Complex, wametukubalia ndio tunacheza. Kwa hiyo hakuna shida.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Nini hasa ambacho unatamani kukiona kuelekea katika mechi za ngao ya jamii Tanga?
Anga ya jamii sisi wale ni watoto.
Watoto.
Wale ni watoto. Yaani wale hawachomoki kwa namna yoyote. Unajua Yanga ni mwananchi. Kwanza Yanga ambaye ana uwezo. Sasa hivi tumesajili, watu walipiga kelele Simba, oh Mayele Mayele kaondoka, lakini tumeleta kifaa. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi yani yule mtoto ni mzuri, yule kijana yuko safi.
Konikoni, Hafidhi Konikoni wa Mayele.
Kwa hiyo sisi tunaomba dua kwamba kama tulivyoanza mwaka jana tunachukua vikombe vyote kama kawaida.
Bwana hapa tunamzungumzia Fiston Mayele, ametoka kusema hapa kwamba Fiston Mayele ameondoka. Kuondoka kwa Fiston Mayele hakuna tatizo lolote kwa klabu ya Yanga. Bwana, kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, kiungo ambaye amekuwa akisumbua timu nyingi.
Hiyo inawauma sana, hiyo inawauma sana, hawataki kuongea. Ndugu zangu wote inawauma sana.
Samani.
Ndugu zangu wote wewe inawauma sana.
Kwani aliyemleta Mayele ni nani? Si yupo?
Yupo.
Aliyemleta Mayele yupo na anayelipa mshahara Mayele yupo, kwa hiyo utapata Mayele mwingine zaidi ya yule. Asante.
Ataweza kuvivaa viatu?
Anaweza, kwani ashindwe?
Bwana, umeweza kuwasikia watani wa jadi.
Anaweza, kwani ashindwe?
Mimi sina la ziada tu nikwambie endelea kusalia nasi hapa Manara TV. Mimi naitwa Betha Mswaga. Bila shaka umeweza kupata kitu kutoka kwa mashabiki hawa wa Yanga pamoja na Simba Sports Club.
Tusubiri tarehe 6, tusubiri tarehe 6.
Wao wanakwambia subiri tarehe 6,
Aliyemleta Mayele yupo.
Tusubiri tarehe 6 mapema tu pale.
lakini pia mtani yeye anakwambia hafadhaiki na chochote kile. No Mayele, no problem.
Asiko vizuri sana sana sana.
Tarehe 6, tarehe 6, tarehe 6,
Bwana, hii ni Manara TV. Mimi nimemaliza
Hiyo hiyo.
tarehe 6.
hivyo.
Hiyo hiyo.
Tunasubiria tarehe 6, tarehe 6.
Aliyemleta Mayele yupo.
Pale pale. Moto uko pale pale.
Aliyemleta Mayele yupo.
Kuondoka kwa yeye Mayele tu sio tatizo.
Aliyemleta Mayele yupo.
Washaondoka wengi zaidi ya Mayele walikuwepo na wameondoka.
Akijaribika kitu. Alikuwa Boniface Ambani, wewe unamjua wewe?
Na wanaowaleta watu kama wale wapo hapa hapa.
Ah.
Wapo hapa hapa. Kwa hiyo
Sawa.
Ni tarehe 6.
kuondoka sio tatizo.
Tarehe 6 mapema sana, tarehe 6
Kuondoka sio tatizo.
Wao wanasema tarehe 6 mapema sana.
mapema sana. Mapema sana, asubuhi tu.
Kuna tatizo.
Hampoi, hampoi.
Asubuhi tu.
No Mayele no problem.
Asubuhi.
Wakang'oa viti.
Wasing'oe viti tu. Amkawii.
Wasije wakang'oa viti, hawachelewi.
Amkawii. Na golikipa Mbrazil tunamtaka awepo.
Hawachelewi hakung'oa viti. Na mwenyewe kakimbia mapema tu.
Kimbia.
Yule mzungu sijui mzungu sijui muhindi.
Hapa kuna golikipa sajili mpya inashuka tena.
Nani?
Sasa kilichomfanya akimbie nini? Hata ligi bado.
Majeruhi.
Majeruhi ya nini?
We kocha kamleta mjomba wake.
Kaja mpaka Tanzania.
Kocha kamleta mjomba wake.
Katoka kwao kaja hapa.
Mechi aliocheza Uturuki.
Kwa hiyo kaenda hospitali.
Majeruhi.
Kwa hiyo kaenda hospitali.
Yuko hospitali.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, hivyo ndivyo nimezungumza na wadau wa soka kutokea hapa Posta. Wameweza kuzungumza kwa namna ambavyo wanaisubiri ligi kwa hamu. Bwana, mimi sina la ziada. Sijui itakuwaje na sijui itamalizikaje. Hii ni Kipenga cha Mtaa, tulikuwa tunamulika hapa Posta, na kama kawaida yangu kukuacha na ujumbe, leo nitakuacha na hii hapa. Penda sana kujituma kwenye mambo yako, usipojituma watakutumia kwenye mambo yao. Bwana, simamia sana ndoto zako. Mimi namaliza hivyo, naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na mwenzangu nyuma kamera ambaye anahakikisha kwamba unanipata kwa uzuri kabisa, bila kuwasahau GSM, wao ni wakali wa kuuza zile nguo za watoto, lakini pia jezi na mahitaji ya nyumbani. Nikutakie siku njema mwanamichezo, mpaka wakati mwingine.